Hawaelewani na Rais William Ruto wanatishwa kila usiku. Hata jana Mheshimiwa Jane Kihara, mama mbunge wa heshima yule wa kule Naivasha, walichukua security yake. Ati sasa William Ruto umefikia paka wamama, wabunge wa mama kama Jane Kihara anakutisha mpaka unachukua security yake. Sisi tungependa kuambia rais kwamba kitu chochote kikifanyika kwa Mheshimiwa Jane Kihara ama wabunge wetu ambao hawaelewani na wewe, you will be responsible. Sababu wewe ndio unajua kwa nini unatoa security kwao. Mumeona kila saa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda mahali wanalipua. Hata juzi tukizindua chama chetu wanatuma huko watu. Juzi tukiwa kule Murang'a wakafunga barabara na polisi, wakaenda kwa nyumba za Mheshimiwa Rigathi wakazunguka, wamechukua security yake yote. Ati yeye hawezi tembea kwa sababu akiongea na Wakenya anaambia Wakenya ukweli. Mliona nikiwa kule Nakuru niliandika tu mchezo wa kuigiza kidogo, hawa watu wanaogopa. Sijui wanaogopa nini hawa watu. Ni kwa sababu wanajua ile mambo ambayo wanafanya. Na juzi mmesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba hawa watu wanapanga kuiba uchaguzi. Na vile tulisema hivyo wote wakaruka, wanasema nyinyi mna incite watu mambo ya post election violence. Sisi tunasema kama chama cha DCP tunapenda amani, and that is why wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa kiti, aliambia kila mtu apoe, akaambia hakuna maandamano itafanywa Kenya hii, akasema hakuna maisha itapotezwa kwa sababu ya mimi kupoteza kiti. Tungependa kuangalia historia ya wale viongozi ambao wakipoteza kiti fujo inakuja. Si mnajua 207 wakati walipoteza kiti hao hao ndio walileta vita. So sisi tunasema sisi hatu incite mtu, tunaambia watu kwamba msiibe kura, muache wananchi waamue. Na that is our position. Tungependa kuomba tafadhali Mheshimiwa Mukunji, msiachilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Familia yake imenyanyaswa, pesa zake zimechukuliwa. Sasa hivi wanamuita ati wanataka kumfunga na ile tume ya NCIC. Sisi tungependa kuambia William Ruto, wewe ulisumbua Uhuru Kenyatta kwa miaka 5, lakini hakuwahi kukufunga. Wewe ukitaka kujua hao Wakenya wanakaa aje, jaribu ushike Rigathi Gachagua. We are daring you. Jaribu, kama wewe ni mwanaume jaribu. Shika Rigathi Gachagua, ndio utajua hii Kenya inakaa aje. Mimi nimesikia wabunge wakisema hapa jinsi vile Kenya yetu iko. Kenya yetu iko mahali pabaya. Na mkisikia mimi ambaye nilikuwa deputy, nilikuwa secretary general wa chama cha UDA nasema Kenya iko mahali pabaya, inafaa munisikize. Mkisikia Rigathi Gachagua ambaye alikuwa deputy president akisema Kenya iko mahali pabaya, mumsikize. Mkisikia former attorney general Mheshimiwa Justin Muturi akisema Kenya iko mahali pabaya. Mkisikia former CS Linturi, sisi ndio watu tulikuwa tunakaa na huyu jamaa anaitwa William Ruto. Tukiwaambia mambo ni mabaya, mtusikie. Hii seal, the government seal ambaye hao wabunge wanaongelea sasa hivi, sio ati hiyo government seal ilichukuliwa ikapelekwa kwa ofisi ya head of public service. La, hiyo government seal walingoja attorney general ametoka kwa ofisi, wakaenda usiku, wakafungua, wakabeba seal ya government. Yaani wanajiibia hata hao wenyewe, ati serikali inaibia serikali. Hiyo seal sio Attorney General alibeba akapeleka kule, waliiba usiku kwa ofisi ya Attorney General. What kind of a government is this? Na kazi ya hiyo seal ni kuweka muhuri any agreement. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Mkunji kwa ile maneno umesema, enda bungeni, tunataka tujue hiyo seal imeweka rubber stamp mambo magani. Lakini mimi tayari nishaambiwa zile deals ambazo zimewekwa. Mumeona nyumba yetu, heritage yetu ya Bomas of Kenya, mnaijua? Sasa hivi wameshauzia Mtaki, amebomoa Bomas of Kenya yote, anajenga hoteli pale. Sasa hivi pita pale Lang'ata Road, 30,000 acres of Masai Mara imechukuliwa, wameweka muhuri. Mnajua ule mtu ambaye amechukua hizo shamba. Mkiona Ngong Forest wamekata miti yote, wamechukua karibu eka 30 hapo Ngong Forest, wanajenga hoteli ya kifahari, na mnajua mwenye hiyo hoteli. Juzi tulifanya maandamano, vijana wetu wakafa kwa sababu walikuwa wanataka kuuza ile airport. Rais akasema kwamba sawa, ameacha hata peana hiyo airport kwa Adani. Lakini ile kitu ambaye imefanyika, wameenda huko Dubai, wakachukua huyo huyo Muhindi akaenda akarejista kampuni kule Dubai. Sasa hivi nasikia next month wanaenda kupeana at airport yetu kwa mtu wa Dubai. Huyo sio mtu wa Dubai, huyo ni Adani. Na ndio maana walikuwa wanachukua hiyo seal. They are selling our country. Ukienda kule Western Region na Nyanza, last week mumeona wameuza viwanda zote za sukari. Nzoia Sugar Company imepeanwa kwa Muhindi. Mumias Sugar Factory imepeanwa kwa Muhindi. Muhoroni, Chemelil, Miwani, hatuna kiwanda hata moja imebaki kwa serikali. Na mnataka tunyamaze. Na wanapeana hizi vitu kwa miaka 30, 30 years. William Ruto, we want to ask you. Juzi mumeona ameenda kule Uchina, anawaambia ati anaenda kukopa pesa, ati hiyo pesa iunde barabara, alafu hiyo barabara tutakuwa tukipita kwa barabara tunalipa pesa for 30 years. Hawa watoto ambao mnasomesha 30 years from now, kama hauna pesa hautakuwa unaweza endesha gari yako ama kupita kwa barabara. Sisi tunakuambia, na zile kampuni ambazo zinakuja kuunda hizo barabara wameenda kule nje ati kwa